Let's go kwenye swala la mapenzi ya kweli na maswala ya uchumi.
Kwanza mapenzi ya kweli ni nini?
Yeah, unajua ukweli hii yuko wazi sasa kwamba wewe umekuwa
Hii itakuwa ni short topic ever. Itakuwa ni the shortest topic.
unajua wanasema mapenzi ya kweli kama ya Aaron.
Mapenzi ya kweli maana yake nini?
Sasa sielewi.
Kwa nini wanasema ni mapenzi ya kweli?
Ah, sijui sasa.
Haya, mapenzi ya kweli maana yake nini?
Yeah.
Maana yake ni genuine feelings, genuine love. Yaani mapenzi ya kutoka moyoni yalokuwa yamenyooka ambayo yanamuhusu mtu mmoja tu. Ni mapenzi ya kweli. Genuine, unampenda huyo mtu kama alivyo. Sio kwa vitu vyake, sio kwa mambo anayofanya, lakini kama yeye. Maana yake ukimpenda huyo mtu, vitu vingine ni bonus, ni faida. Ndio haya mapenzi wanazungumzia.
Okay.
Mapenzi ya kweli kwa sisi Wakristo tunasema ni kama ya Mungu kwetu sisi. Kwamba pamoja na makosa yetu yote lakini bado anatupenda.
Anatupenda.
Mpaka akamtuma Yesu akatufia msalabani, bado anatupenda. Yaani haijalishi kwa kitu anachofanya. Hayo ndio mapenzi tunayozungumzia hapa. Hayo ndio mapenzi ya kweli ambayo ndo tunataka mtu yoyote ayapate kwenye mahusiano, lakini yaje kutoka kwa mtu sahihi.
Thank you very much. Yes. Mtu sahihi ndio yupi? Anyway, lakini umeelezea vizuri sana kwamba pamoja na makosa tulionayo Mungu anatupenda.
Yes.
Wewe kama unampenda mtu, unaona ana mapungufu ya hapa na pale, ni ya kibinadamu, bado unaweza ukampenda.
Lakini nataka niseme hivi, mapenzi ya kweli hayana mapungufu.
Aha. Thank you.
Sijui umenielewa, ndio maana nikasema hii itakuwa ni shortest mada topic ever. Ukishasema wewe una mapenzi ya kweli na mtu, maana yake mapungufu yake ndio inakuwa kwako wewe, ni wewe ndo unakuwa kama ndo strength yake. Yaani wewe ndo nguvu yake. Kwamba wewe nakupenda pamoja na mapungufu yako yote unayoyajua, lakini bado nakupenda. Najua kuna vitu fulani una matatizo hapa na hapa, una weakness fulani, lakini bado nakupenda. Hayo ndo mapenzi ya kweli. Lakini mapenzi hayo ya kutaka kumuedit mtu ndo hayo ambayo sio ya kweli.
Sasa argument, Yeah.
Mapenzi hayana editing. Na ndio maana tunasisitiza tukisema kwenye coaching ya mahusiano hapa ni jinsi ya kuwafundisha
Editing ndio nini? Fanya hivi, toa hiki, uwe hivi.
editing. Toa hereni, toa kiduku. Unacheka. Chukulia poa. Toa hereni, toa kiduku. Oh, hizo suruali zinabana sana. Sketi fupi, vaa ndefu ndefu sijui.
Mimi lakini hujawahi kuniambia kitu.
Mimi nafikiri ukikata upara,
Hivyo unavyovisema vinatoka kwa wadau. Mimi sijawahi kuambia hicho kitu.
nafikiri ukikata upara itapendeza zaidi sijui.
Mimi nakupenda kama ulivyo. Okay, wanaambiana.
Yaani nimesikia wanaongea mambo yasiyokuwa na maana.
Okay. Okay.
Ukimpenda mtu maana yake hautakiwi kumuedit.
Unampenda kama alivyo.
Sasa unajua kwa nini watu wanaoedit watu? Ni kwa sababu wako kwenye misingi ambayo sio sahihi ya mahusiano. Ndio maana tunasema coaching. Unapomtafuta mtu ukasema huyu sasa ni boyfriend wangu na mdate, maana yake inabidi uspend time naye, umjue vitu gani anavipenda, yeye ana principle gani. Ukishajua hivyo maana yake uko tayari kumdate. Huwezi ukasema uko tayari kunidate mimi afu tena unaanza kuniambia toa hereni.
Okay.
Mimi huwezi kuniambia unataka kunidate mimi afu uniambie bwana usiende studio. Au Aaron na wale rafiki zako mimi siwapendi. Kwa maana yake haukuspend time kunijua vizuri. Kwa hiyo mtu unaopenda haumjui, kwa sababu kama ulimjua ukawa na mapenzi ya kweli, huwezi kuanza kumuedit.
Okay.
Maana yake utakiwa mkubali kama alivyo. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu hakipo.
Wow. Wow.